Oi Jehova. Oi!
Mfadhaiko, uchungu wa kupoteza kidogo walichoita mali yao. Eneo la Naivasha lilitoswa katika hali ya wasiwasi baada ya kijiji cha KCC kilicho kikubwa zaidi katika eneo hilo kuteketea moto hiyo jana jioni. Wengi wanaoishi hapa ni wafanyikazi wa kampuni za maua zilizoko katika eneo hilo, na ni wachache tu waliokuwa wamewasili nyumbani kutoka kazini kuokoa mali zao.
Moto ilianza huko, sijui ilianza na nini, ikaanza kuwaka, ikawaka, watu wakaanza kutoa vitu, hata watu wengi wajatoa vitu zao.
Wazimamoto walipowasili walikabiliana na wenyeji waliojawa na ghadhabu. Walilalamika kwamba wazimamoto waliwasili saa 2 baada ya moto kuripotiwa na palikuwa na vichache vya kuokoa. Haikubainika kilichosababisha moto huo, huku ikikisiwa ulisababishwa na hitilafu za nguvu za umeme.
Nimeokoa tu vitu zingine, lakini vitu nyingi ni zile zimeungua. Juu nimeokoa kama drawer kama hii peke yake.
Mkuu wa wilaya aliahidi kushirikiana na mashirika ya kutoa misaada kuhakikisha waathiriwa walipata makao ya muda na chakula.
What I want to assure these residents is here, we are going to have a 24-hour security for the property that is here, so that nobody tries to steal from another.
Na katika tukio tofauti, zaidi ya nyumba 30 ziliteketea katika kijiji cha Kihutu kilichoko hatua chache tu kutoka hapa. Katika kisa hicho, hitilafu ya nguvu za umeme iliaminika kuwa chanzo. Damaris Kitabi, KTN Leo.